Unafanya nini hapa?
Ta ta.
Ah. Unazungumza kwenye taa wakati nilikuwa nakuona kama uko upande wangu mimi huko wakati naoga.
Haijazimwa hiyo.
Ulikuwa unafanya nini hapa? So unaenda wapi? Hey.
Wenda akanogewa, akanogewa, wenda akanogewa.
Unafanya nini hapa? Hey, I'm talking to you. What are you doing here?
Kaka, mbona una maswali mengi? Kwani wewe ni polisi?
Sikufahamu. Lazima nikuulize wewe ni nani?
Okay, mimi ni mke wa kaka yako. Mimi ni mke wa Hansi.
Mke wa kakaangu? Yaani mimi Hansi naishi naye humu ndani na hajawahi kuniambia kama kaoa.
Okay, mimi ni rafiki wa Nancy.
Na hapa unafanya nini?
Hivi tokea nimekuja hapa nawaona tu ndani tunapishana tu hivi vile, lakini hatujai kukaa hivi tukazungumza. Mnaweza mkanitambulisha hivi nyinyi ni akina nani?
Mimi ni mpenzi wake Hansi.
Mimi hapa ndio mpenzi wake Hansi. Wewe nyamaza wewe, mbwa nini wewe?
Kwani wewe nani?
Wewe mwenyewe nani?
Mimi mwanamke wake Hansi. Mimi ni mwanamke wake Hansi na nina haki. Mama nisikilize mimi. Mimi ni mwanamke wake Hansi.
Na kaletwa juzi. Ndio hivyo.
Hebu subirini kwanza. Huyu mpenzi wake Hansi, huyu mpenzi wake Hansi. Sasa nielewe nini hapa?
Mimi hapa ndo mpenzi
Mimi hapa mama. Mimi ndo mwanamke wake Wewe mnyamaza, mwanamke wake
Mimi hapa ndo mwanamke wake. nyamaza.
Wewe unioni hapo? Hivi wewe umo kwenye mbichi wako umo zinapanda kweli kweli. Uko sawa kabisa? Eti. Haya, nieleze basi mfuatane ndani kwetu.
Hivi Hansi, ulijua mimi ni wa kutumia siku moja na kuachwa au?
Yaani kabisa tunaongea. Kwa hiyo Hansi, mimi nakutumia mara moja. Wewe labda nikwambie tu kitu kimoja. Baba yangu yuko humu ndani. Hayo mavazi uliovaa hayo ya kimbwambwa hayo ya kwenda kwenye maklabu yenu kuvaa sio hapa nyumbani kwetu. Ninaomba umuone ile geti lilipo. Naomba uondoke.
Kwanza hajanileta wewe, alionileta hapa ni na. Na ndo atakayenitoa hapa. Tutabanana hapa.
Alafu wewe Shorobwenzi mambo yako wewe. Wewe nitafute tu. Utanipata, wewe endelea utanipata. Yaani alafu unao huyu ndio atanieleza vizuri.
I need to ask you something. Unaweza kuniambia yule mwanamke kule ndani ni nani? Yaani amekaa ndani, amejiachia kastareheka kabisa, utadhani hili ni jumba la starehe.
Mwanamke yupi?
Hebu kuwa serious bwana. Namzungumzia yule mwanamke ambaye amesema kwamba ni rafiki yako.
Ah, oh. Unamzungumzia Aisha? Kiukweli kweli ni rafiki yangu. Lakini amekuja tu na siko baya, amekuja tu kunisalimia.
Sasa kamwambie, sawa?
Hichi kipindi ambacho wazazi wetu wamesharudi hapa na hawapendi kuwaona nyinyi mkiwa kwenye muonekano kama huu. Hivyo basi kakae naye umwambie kwamba mavazi ambayo anavaa hayastahili kabisa kwenye hii nyumba. Na kama itashindikana wewe kwenda kumwambia, basi nenda kamwambie hata wifi yako. Yeye anaweza kuongea naye huyo rafiki yako.
Wifi yangu? Wifi yangu yupi? Unaongelea yule takataka? Kale kachangu doa?
Sio changu doa, yule si wifi yako.
Hapana, sio wifi yangu mimi. Nilikwambia kama ni wifi yangu. Yaani unakuja tunaanza na wifi yangu, wifi yako. Wifi yangu mimi yule. Sio wifi yangu, sina kawifi kama kale mimi. Alafu ukitaka kuongea na mimi usinitajie kuhusu yule msichana. Na ukitaka kunitibua mimi, nitajie kale kasichana. Simjui, tumefahamiana kimjini mjini. Kwa hiyo naomba usinishughulishe na mambo yake. Usinitajie kuhusu yeye na vurugwa. Usinitajie kabisa kuhusu yeye.
Okay, poa.
Naomba tuheshimiane kabisa.
Mimi nilikuwa sijui kama issue inaweza ikawa kubwa hivi. Lakini ni lazima umwambie. Akishindwa kubadilisha mavazi yake, basi hapa ndani sisi hatumtaki.
Sawa, nitaongea naye vizuri, lakini hapo kasichana kenu kaambieni wenyewe.
Mtu katika mapenzi, oh mapenzi, wenda akanogewa, akanogewa, wenda
nini?
Kwani ugomvi? Mbona unakuja kishari?
Yaani ndo nimeshakuja, ulikuwa unatakaje?
Wewe ulikuwa unasemaje?
Wewe mwenyewe ulikuwa unasemaje?
Kwa hiyo ulikuwa unatakaje?
Kwa hiyo Ulikuwa unatakaje? Ulikuwa unatakaje? Yaani wewe ulikuwa unatakaje? Yaani wewe unataka mwenyewe nataka. Wewe mwenyewe unataka.